Grupu lako la damu ni grupu gani?
Pale magrupu hapo sina group A nini sijui sababu kuna mambo ya group siyajui hayo, lakini ni kwenye A.
Ulivyopima na ukajigundua ulichukua hatua gani?
Kwa nilichofanya nilikwenda hospitali zahanati kwenda wenyewe wakahakikisha kana kwamba ni kweli nimegundulika nao virus. Baada ya basi nikaanza kutumia nini dawa basi.
Dawa ulipewa hospitali gani?
Sandali Temeke.
Na?
Sandali.
Sandari.
Sandali.
Temeke hospitali inaitwa Sandari? Mhm. Tokea utumie dawa mpaka leo ni miaka mingapi?
Sasa nasema kama hii ni miaka kama mitatu hivi sasa hivi. Hadi nimeliacha na huwa sijafuatilia sana kwa sababu najua mimi nakunywa dawa sasa sijafuatilia mpaka sasa hivi. Itakuwa nimeshafika kiasi gani, lakini kama kwa miaka mitatu inafika sasa hivi.
Kila mwaka ripoti yako inasemaje?
Kuna ripoti ambayo kama wanasema mambo yangu sio mabaya. Niko vizuri.
Sio mabaya unamaanisha nini?
Yaani ni kwamba wanasema unaendelea vizuri, jitahidi usiendelee kurukaruka zaidi.
Ulikuwa na tabia ya kurukaruka?
Hapana.
Kwa nini wanasema usiruke?
Ila wanakuambia tu hiyo sasa ni kama kitu kama warning wanakupa. Usije mahali ukajikuta namna hiyo ukasema ngoja nifanye sasa makusudi labda kwa kuambukiza wengine, kumbe wakati kumbe unaendelea kujimaliza wewe mwenyewe.
Wanapoona. Mhm. Okay. Ulikuwa na changamoto gani?
Ndio hiyo HIV.
Sawa, mwili wako tofauti na HIV. Ni changamoto zipi zilikuwa zinakukabili kabla hujala?
Yani kabla yani sijaanza kutumia zile dawa, niseme tumbo kwanza lilikuwa linajaa gesi.
Mm. Mm.
Halafu tuseme kuendesha kiasi fulani nilikuwa naendesha.
Mm.
Nikasema niseme ni mpango nikishachukua chakula nikishiba vizuri tu, siwezi kukaa muda mwingi, lazima niende msalani.
Mm. Hiyo hali imedumu kwa muda gani?
Hiyo hali kwa kweli ilidumu kwa muda mrefu mpaka baada ya kuja kujigundua kana kwamba tu mimi ni matatizo, kwa sababu kwamba tumbo sasa ni mara nyingi ile kusumbua sumbua, kuna mahali nilikwenda niambia tunaomba dawa ya nini ya kuzuia kuharisha. Naona mimi naharisha kweli kila leo kwa nini? Dada mmoja akanipa dawa akaniambia tu, nakupa dawa hii hapa tumia, lakini ukiona hii dawa haikufai basi nenda kapime.
Mm. Mm.
Niko Chalinze wakati huo, nikaenda dada akaniambia dawa.
Mm.
Kweli nikatumia zile, lakini kama mambo bado yanaendelea hali hali. Nikaona ni kweli ngoja nikacheki sasa.
Mm.
Nenda kucheki nikakuta hali imeshakuwa ni mbaya.
Hali imeshaharibika. Inawezekana ukawa na jibu zuri, kwa sababu wengine majibu hawana. Historia ya mwaka ya vipimo vyako vya hospitali, jibu unaendelea tu vizuri au unaweza ukavielezea vizuri zaidi?
Jibu ni kwamba kwa sababu kabla wanakuwa wanachukua ile damu kubwa.
Mm.
Kisha kwa damu kubwa hapo kuna wanapima. Baada ya kupima hivi karibuni mbona amechukua tena damu kubwa pia ndio jibu sijakwenda mpaka sasa hivi.
Mm.
Inaendelea vipi? Ila mwaka jana mwaka juzi walichukua akamba kama unaendelea vizuri, angalia usiendelee kurukaruka.
Mm. Nataka tafsiri zaidi ya kuendelea vizuri. Unaposema unaendelea vizuri,
Yaani ninasema labda huenda ikawa wao wanamaanisha kana kwamba huenda labda wale virus walikuwa labda hawaongezeki sana au idadi yake huenda labda ikawa imepungua kiasi fulani kulingana labda jinsi ambavyo mimi mwenyewe ninavyojimanage.
wewe unanihadisia mimi sasa. Virus wako kwa mwaka waliongezeka kiasi fulani au walipungua kiasi fulani?
Sasa hiyo jibu kwamba wale virus wako wangapi, hilo ndio jibu hawajawahi kunipa.
Umewauliza?
Sijawahi, yani sijawauliza ile kwamba hawaja kuniambia na wenyewe hawaja kuniambia, yani kwa sababu ni mambo haya ni kwamba ninaweza sema yanatisha, sababu kwa hiyo mahojiano mengi kunakuwa hakuna, siwahoji mambo mengi.
Kwa nini wahoji?
Kuna mambo mengi ambayo unakuwa
Mi napata vipi ripoti yako kama wewe unaenda hospitali upate ripoti? Mi naipata vipi kutoka kwako?
sasa ni kwamba ripoti ni kwamba wao yani hiyo ni ripoti ambayo huwa wananipa kana kwamba tu unaendelea vizuri, tizama usifanye mambo yako.
Tofauti na changamoto ya tumbo la kuharisha, ulivyoanza kula hivyo vidonge, tumbo lilikata kwa muda gani?
Sasa unaambia kwa muda gani nikata hapo kidogo, naenda kidogo labda kumbukumbu inaweza ikawa imetoka katika
Okay, ulivyoanza kula hizo dawa, kitu gani kilikutokea katika mwili wako?
nadhani hamna kitu ambacho kimekuja kutokea baada ya hapo, ila tunaweza kusema tu ni kwamba kuna rashes zilikuwa zinataka kutokea ni baadaye zikapotea.
Zilikuwa zinatoka kutoka sehemu gani katika mwili wako?
Yaani kwenye maeneo haya yalikuwa zinataka kutoka hapa, lakini kwenye mikono.
Kwenye mikono.
Baadaye sasa ikapotea, kuna mgongoni hapa hivi zilikuwa zitaka zinapotoka pia, baadaye zikapotea.
Zikapotea. Okay.
Sasa kama hapa kuna vijibaka kama viwili vitatu vimebakia tu ambavyo tumesema labda vilikuwa vinataka kuniletea mambo kama haya. Ona vitu kama hivi. Ona vilikuwa vinaota.
Mm.
Unaona? Kama hivi baada vimebakia kama madoa tu.
Mm.
Sasa kuna kitu kingine labda tuseme kuwaka moto. Hiyo kuwaka moto ndio bado inaendelea mpaka leo. Hiyo tunasema waka hivi.
Mm.
Kuna wakati unakuwa unatulia, kingine tena unakuja unawaka. Lakini kubwa huwa nilikuwa na na
Ulipouliza wakubwa wale miguu mwili wako unawaka moto, walikupa ushauri gani?
Kuna bwana mmoja ambaye nilikuwa naye siku za wakati huo akaniambia kuna dawa za kutumia zipo, lakini akaniambia zinakuuliza, lakini sio kama inaponya. Nikatumia kwa muda kadhaa, nikaachana nazo, maana zinanimalizia hela. Kwa hiyo moto ninaendelea kupambana nao hivi kama nilivyo, tunaniunguza, baadaye unatulia.
Mm.
Naendelea na nikioga vizuri, sema kupiga maji au kwenye sehemu yenye baridi, ule moto hausikii namna hiyo.
Mm. Okay.
Alafu kuna nini, kuna ile kupauka mikono.
Mm.
Viganja vinapauka sana. Lakini naenda nikasema kwa hivi siku za karibuni kidogo naenda nikasema labda matumizi yanaweza upaukaji wake umekuwa tofauti na nyuma hapo.
Mm. Hafifu kidogo. Mhm.
Ila hii swala la moto tulikuwa tunalifikiria.
Huyu alikupa dawa Festo mpaka leo ni siku ya ngapi unatumia?
Leo ni siku ya 23.
Ni 23. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Hiyo ndio tumeshindana hapo mwanzo. Ndio maana uliniuliza mwanzo grupu la damu. Uliniuliza hilo swali.
Okay. Nataka nikuulize maswali mengi lakini maelezo yako yananifanya nisikuulize maswali. Mm. Okay, katika hizi siku ambazo umetumia dawa aliyokupa Festo ambayo ni 4A9, 4A5 na 4, kitu gani umekiona katika mwili wako?
Nikisema kuna mabadiliko baada ya kutumia hizo dawa kwa kweli bado sijaona mabadiliko mazito zaidi hapo. Zaidi ya kwamba nimeona mikono kidogo tu angalau hivyo kwa ukali tu. Kidogo angalau unafifia. Tofauti na mwanzo, kwani nilikuwa nikipauka na pauka mpaka naona aibu, nachukua mafuta na paka. Sasa hivi
Ilikuwa unapauka mpaka unaona aibu unapaka mafuta.
mpaka unaona aibu wewe mwenyewe unajisukia tu, akiniona mume wewe sasa natembea na mafuta hapo kidogo na napaka. Sasa kidogo angalau kidogo inanipa afadhali.
Umelipa afadhali.
Hapo ndani hata kama ni weusi kwa weusi una kithiri mno, lakini kidogo nadhani kama unapungua kiasi chake.
Mm. Weusi umeondoka, kupauka kumeondoka.
Yaani umepungua kiasi chake kwa jinsi ambavyo nikijiangalia. Kwa mwili wangu yani hauko mweusi hivyo. Kama umepaka mkaa vile.
Vidonge mnaokula vinaleta shida sana katika mwili. Mm.
Nijaribu kumuuliza huyu bwana juzi hapa, hiyo weusi inatokana na nini? Ananiambia ni hali ya ugonjwa ndio inaleta weusi, sio dawa. Lakini kwamba kama itakuwa ni dawa zinafanya mmoja amejirudishia labda kuonda, nasema huo ni hali ya ugonjwa.
Nani alikujibu?
Huyo bwana nani hudumia kwa sekondari.
Sandale. Mhm. Una wake wangapi?
Na?
Una wake wangapi?
Na wake wawili sasa hivi.
Una wake wawili. Hongera sana.
Sasa huo yaani nimepata kimatatizo, sio kana kama nilipenda, hapana.
Sasa
Huyo mkubwa huwa nasikitika mpaka leo, huwa nasema hata kama nakufa sijui nitamwacha katika hali gani. Leo na mimi sina maana. Maana yani kisaikolojia hayuko vizuri.
Kwa nini?
Na nilimpata akiwa vizuri nikanipatia watoto wanne. Lakini baadaye hali yake ikachange. Na mimi na yeye sasa hatuendi kwa mambo mengine yote ni ugomvi kila leo kila leo. Nikaamua kutafuta jiko lingine ambalo lenyewe nimepatia mtoto mmoja sasa hizi ndo naishi nalo zaidi kuliko kwao.
Lakini bi mkubwa yupo katika nyumba na maisha yanaendelea,
Na naendelea.
lakini vurugu zake ndio ilikufanya utafute sehemu nyingine ya kuoa.
Hiyo ndio la msingi ilifanya mbona pale kana watu wawili.
Mhm. Ina maana ingekuwa sio vurugu, ungekuwa na mke mmoja.
Nadhani ingekuwa ni vivyo hivyo. Singeweza kuna mtu mwingine.
Okay. Haya bwana, sasa nisikilize. Nitasema maneno mawili au matatu, kama akizidi itakuwa sikutarajia. Kwanza ningekushauri kutoka leo upumzike miezi 3, usiwe na mahusiano na mke. Kwa nini? Hebu chungulia hichi kipimo. Umeona nini?
Naona mstari mmoja,
Na iliyo positive una mistari mingapi?
miwili hapo,
Ikiwa negative mstari mingapi?
miwili mmoja.
Haya, basi sawa. Sasa tunajaribu kuhakiki ndani ya miezi 3. Kwa hiyo sasa mimi na wewe tutakutana kila baada ya mwezi mmoja kuangalia. Kama itakuwa bado negative, nitakupa miezi 2. Ikiwa negative, mimi na wewe tutakuwa tumeagana. Haya, kaa. Kama una swali uliza, kama huna nikupe vipimo.